Kwanza mimi ni mkubwa zaidi ya Ahmed Ally kimaarifa, kujua mpira na mzidi mbali sana kuliko yeye, na hii ni jambo la kiserikali. Akasome tu akajifunza akajue. Hakuna sehemu yoyote mtu akaenda kumwombea mtu, yani taasisi ikaenda kumwombea mwenzake URAIA. Nyie wote hapa mnatafutaga passport, si ndio? Kuna mtu anaenda kuombea, unaenda kuomba mwenyewe. Sasa hiyo elimu ambao unasoma darasa la tatu URAIA, msemaji wa klabu hajui. Kasome haya ya pili, anakuambia sio haya ya pili, anakuambia wachezaji wetu ni vijana. Yaani wachezaji wazee anaita vijana. Lakini jambo la tatu, kaangalie ile sahihi. Kaangalie, alafu kaangalie ile sahihi ambayo magari yaliyouzwa mawili ambayo ruti yake kuanzia Mbagala kwenda kule kwa Makonde. Kaangalie zile sahihi, alafu ndio utajua sasa. Uwezo wao ni mdogo. Ile barua hata mtoto wa darasa la 4 hawezi kuandika upuzi ule. Yaani darasa la 4 B au C, huyo upuzi hawezi kuandika. Ndio maana nikasema huu mambo ya kipuuzi tunaachana. Mimi ni mtu mkubwa, sio kujajaje hivyo vidogo vidogo. Ni upuzi tu. Na hakuna mchezaji hata mmoja pale kwao anaweza kaanza national team. Hakuna hata mmoja. Kwa serious wewe. Wewe unamweka Fei Toto bench au Mudasi. Utapigwa makofi na Tanzania. Yaani na vitu vingine hahitaji hata kwenda shule. Yaani wewe beki lao ni cha Mao si cha Maule. Kuna mchezaji pale yule. Debora anakuwa bench na Kagoma. Yule Mutale ndio aje kuwa raia nchi. Hii klabu ni maskini. Wanaogopa vibali.